Rada.
Dozi.
Tulia.
Rada.
Enda
Wewe ni karao.
Tulia, tulia, tulia Buda.
Wewe ni karao.
Buda tulia.
Nilijua tu wewe ni karao.
Rada gani kwani?
Zi, zi Buda, tulia.
Ni aje?
Cheza chini, cheza chini.
Wewe ni nani? Wewe ni karao mgani? Umetoka wapi?
Cheza chini.
Watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Tukiangalia hii episode ya wakina Senior Dave vile wameenda kule kwa hao magenge na wameenda na huyu kijana mwenye anawapeleka kila mahali. Leo yangu ni maswali tu, nataka niulize, mnaonaje kuhusu huyu kijana? Amecooperate, imagine amewasaidia hivi vyote, na yeye mwenyewe vile hajakaa huko for a long time na anasema anaweza change. Do you think inaweza kuwa poa aende kwa rehab? Kwa sababu akiwa rehab atakuwa safe huko rehab ambayo watu hawajui, kwa sababu now that he snitched, pia hawa wavulana hata mnawasikia wakisema wewe umetuuza na wewe utaona, wewe hutaishi, tutakunani, hautaishi, tutakuonesha. So ukiangalia atakuwa kwa maisha yake itakuwa hatarini, si ndio? Aya, number 2, hapa vile wakina Senior Dave wameenda huko, si mnaonaje? They are not supposed to take long, kwa sababu hao wa jamaa, kuna ule mwingine mwenye amejifungia huko ndani ya room. Kuna ule mwenye amejifungia huko ndani ya room, ule ambaye amejifungia kwa room huko, si anaweza call nini? Wale wakina Chorea wakakuja. Ama what if pia hao wengine wakuje ndani, wawakute huko, wawakute. Ama pia huyu alikuwa na simu, what if kama amesignal Chorea, alafu Chorea ako on the way anakuja. Ndio saa zingine Freddy pia nilikuwa napenda, saa zingine Freddy anasema tufai kukaa hapa, hatufai kukaa hapa. Once wamepata huyu mkubwa wao, wanaweza enda naye wajue vile watadili nao tena, waangalie vile watakuja, kuliko waendelee kukaa pale. Wanasema mtaka vyote ukosa vyote. Hivi ameshika hawa wawili na ako na huyu watatu. Kwanza huyu mkubwa huyu ambaye alikuwa kwa nini, huyu mkubwa wao mwenye anajiita askari huyu, ndio vile wameshika hivi ndio vizuri sana. Hiyo ni big fish. Waende naye. Alafu sasa waangalie vile watarudi tena kuangalia vile itakuwa. Unaona, kuliko waendelee kukaa pale wapoteze kila kitu. Iwe sasa wakina Chorea wanaweza kuja, iwe sasa iwe na waje na watu wengine magenge wengine hapo ilete ngori. Hiyo tu ndio nimeona, I'm scared about that. Ile wakiendelea kukaa pale for long, na hiyo nyumba ni ya Chorea. Si hata mnakumbuka hiyo siku the second round yenye walishika Chorea, walimshikia kwa hiyo nyumba, na si unasikia wanasema Chorea alilala hapo jana na juzi hakulala. So what if arudi hapo, awakute hapo? Na unajua Chorea vile ako na nguvu, na we sasa si yeye peke yake guys. Hivyo tu ndio nimeona. So you just drop your comments and make sure you like my videos as well. Subscribe kama huja subscribe guys, ndio, just support my channel, just support it, okay? Love you guys, God bless you.